Ikiwa ni kukesha wamekesha, na ikiwa ni dua wameiwasilisha kwa Maulana kwa dhati. Mtazamaji, leo ni siku ya tatu na bado tabu ile ile kwa wakazi wa Siginga baada ya kupatwa na mkasa wa boti kuzama. Mahubiri yamepamba moto kwa sauti, waathiriwa wa mkasa huu wakifarijiwa kwa maombi, sasa wakiwa wanalalama kuwa hawajapata usaidizi wowote kutoka serikali kuu na hata kaunti ya Busia kutafuta miili 8 ambayo inadaiwa kuwa bado iko ndani ya mto Nzoia. Mkasa huo ulitokea siku ya Jumamosi.
Tubidi sisi ambao tunafanya hapa ferry tuchukue watu wetu, watu 8 saizi wako baharini wanatafuta. Lake Victoria ni kubwa, sasa boti tatu peke yake haiwezi katafuta watu ikapata.